Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa mwaka huu mzima ambao ameniwezesha kufikia tena siku hii ya leo ya tarehe 2. Hakika Mungu wetu ni mkuu sana na ninampenda sana, na zaidi ya yote ameniwezesha kuifikia siku hii nikiwa salama pamoja na familia yangu. Na nichukue fursa pia kuwashukuru wale wote walioniombea mpaka nikaweza kufika siku hii ya leo. Ninajua kwamba ni kwa maombi yenu na sio kwa nguvu zangu, na zaidi ya yote nimshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya katika jamii, katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kweli amefanya mambo makubwa na mambo mazuri sana, na ninajivunia kiukweli kuona huu mwaka 2018. Na nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameniombea. Mungu awabariki sana. Ninalo neno pia kwa ajili yako ambaye unanitazama sahihi. Tumia fursa kujifunza na kutembea katika muonekano mzuri katika mwaka huu 2018, na zaidi ya yote usikumbuke makosa uliyoyafanya 2017 yakakufanya kufeli 2018, bali kumbuka makosa uliyoyafanya 2017 ili kuvuka 2018. Na yale makosa uliyoyafanya 2017 yawe chachu ya kujifunza na kujikosoa kwamba hili swala nisilifanye tena, bali nifanye yaliyo mazuri na nisilirudie kosa hilo. Na Waswahili wanasema kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa. Na hivyo nipende kutumia fursa hii kukushauri kwamba unapofanya kosa usipende kulirudia lile kosa, bali rekebisha kosa ili utende haki ambayo Mungu amekusudia uifanye, ambayo Mungu anataka uifanye. Na zaidi ya yote nikushukuru pia, nikushukuru kwa kunisikiliza haya ambayo nimeyasema, na nikushukuru kwa sababu umetumia muda wako kunisikiliza mimi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asanteni.